25 ya utumishi TPSC, tumetimiza chuo cha utumishi 25 sasa.
Jiji la Tanga ni miongoni mwa majiji yenye hali ya hewa nzuri, tulivu na mandhari ya kuvutia. Januari mwaka 2013, kampasi ya Tanga ilianzishwa ili kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na mikoa jirani.
Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania Kampasi ya Tanga ilianzishwa mwezi wa kwanza mwaka 2013. Kuanzishwa kwa chuo hiki katika mkoa wa Tanga ulilenga kupeleka huduma kwa wananchi katika mkoa wa Tanga na mikoa jirani. Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tanga kinatoa mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi wa umma ili kuweza kuboresha utendaji wao wa kazi katika kuwahudumia wananchi. Pia chuo kinatoa mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya cheti na diploma ili kuzalisha wataalamu mbalimbali watakaotumikia taifa katika sekta mbalimbali. Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tanga kimepiga hatua kubwa tangu kuanzishwa kwake Januari 2013. Chuo kilianza na wanafunzi 530 na kwa sasa kampasi ya Tanga ina jumla ya wanafunzi 2000. Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tanga kilianza na watumishi 17 mwaka 2013. Tunaposherehekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, kampasi ya Tanga ina jumla ya watumishi 44 ikijumuisha watumishi wa kudumu na wa muda mfupi. Tangu kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tanga mwaka 2013, kumekuwa na jumla ya viongozi 6 walioongoza katika vipindi tofauti.
Ili kuboresha huduma za kampas, Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kimeendelea kufanya maboresho ya miundombinu ya kufundishia sambamba na ongezeko la kozi zinazotolewa na kampasi ya Tanga ili kukidhi mahitaji ya soko la taaluma.
Katika kuelekea kusherehekea miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, sisi kama kampasi ya Tanga tunajivunia mafanikio mengi tuliyofikia. Na nichukue fursa hii kutaja mafanikio machache ambayo tumefikia. Moja kabisa, chuo kilipoanza kilikuwa na kozi moja katika ngazi ya stashahada ya cheti katika fani ya management ya utunzaji wa kumbukumbu, nyaraka na taarifa. Lakini hivi ninavyoongea leo tumeweza kuongeza kozi zingine 4 katika ngazi ya astashahada na stashahada katika fani ya management ya rasilimali watu, utawala wa umma, management ya ugavi na ununuzi na mafunzo ya uwaziri. Vile vile kama kampasi tunajivunia kutoa wahitimu wa kutosha. Tangu kuanza kwa chuo 2013 wanafunzi 15,569 walidailiwa katika mafunzo mbalimbali na kuhitimu masomo yao. Na sisi hatujivunii tu kuwa na idadi kubwa ya wahitimu, lakini pia tunajivunia kutoa wahitimu wenye maarifa na ujuzi wa kuweza kutafsiri mafunzo ya darasani kwenye kutoa huduma kwa wateja na kuishi katika jamii ambayo wanaiendea. Na zaidi sana sisi kama chuo tunazingatia sana kuwapa wanafunzi wetu maadili ambayo yatawasaidia kufanya kazi katika utumishi wa umma ambao ndio lengo letu la msingi, lakini pia maadili ambayo yatawafanya wawe kioo kwenye jamii.
Tunapoelekea miaka 25 tangu kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, kampasi ya Tanga imepiga hatua kubwa katika mafunzo ya muda mfupi.
Katika kusherehekea miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, kampasi ya Tanga inajivunia mafanikio makubwa ambayo imeyapata kupitia mafunzo ya muda mfupi. Chuo kimefanikiwa kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi 725 kutoka taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali na zile binafsi. Kati ya watumishi hao, watumishi 290 ni wanaume na watumishi 435 ni wanawake, na hii kufanya asilimia 98 ya malengo ambayo tumejiwekea katika mwaka huu wa fedha 2024 2025. Mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma ni kama ifuatavyo: mafunzo ya uongozi na usimamizi, mafunzo ya utendaji kazi, mafunzo ya maadili, uwajibikaji na utawala bora na maandalizi ya kustaafu.
Matarajio ya Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tanga ni pamoja na kuongeza idadi ya watumishi wa umma na wale wa taasisi binafsi watakaonufaika na mafunzo ya muda mfupi yanayotolewa na chuo, kuendeleza machapisho mbalimbali pamoja na tafiti tumizi ili kuweza kuboresha utendaji katika utumishi wa umma, kuimarisha matumizi ya teknolojia hasa katika nyanja ya ujifunzaji na utoaji wa mafunzo ya muda mfupi, kukuza ubunifu, utafiti na ushauri ili tuweze kuimarisha utendaji kazi katika utumishi wa umma. Napenda kuwakaribisha watumishi wa umma kutoka taasisi mbalimbali hapa Tanzania na wale kutoka taasisi binafsi ili waweze kujiunga na Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tanga, waweze kunufaika na mafunzo ya muda mfupi yanayotolewa kupitia kalenda yetu ya chuo. Mafunzo haya yatasaidia kuboresha uweledi, utendaji na ufanisi katika utumishi wao.
Katika kuendelea kuboresha kampasi zake, Tanga nayo haikuachwa nyuma.
Tunaposherehekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, kampasi ya Tanga, tunajivunia mafanikio makubwa ya kuanza kwa ujenzi wa chuo katika eneo la Kange Uzunguni.
Mradi wenye jumla ya shilingi bilioni 6.4 unatekelezwa na kwa hatua ya mwanzo ujenzi wa jengo la madarasa na ofisi umeanza. Mradi huu kukamilika kwake utaweza kuwahudumia jumla ya wanachuo 2500 kwa wakati mmoja. Kwa hatua ya kwanza ya mradi, jumla ya shilingi bilioni 4 zimetolewa kutekeleza mradi huu. Jitihada hizi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zinakifanya Chuo cha Utumishi wa Umma kuzidi kupiga hatua kubwa katika kuboresha miundombinu ya mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watumishi wote wa kampasi ya Tanga kwa namna tunavyoshirikiana, wanavyofanya kazi kwa weledi na kwa bidii. Hakika katika utendaji huo ndo tumeweza kupata mafanikio haya makubwa. Kwa niaba ya watumishi wa kampasi ya Tanga, napenda kutoa shukurani za dhati kwa mtendaji mkuu na mkuu wa chuo Dr. Ernest Mabonesho kwa namna ambavyo anatusimamia na kutuongoza vyema hata kufikia haya mafanikio makubwa. Naomba nitoe wito kwa wazazi na walezi kuwaleta vijana wao katika Chuo cha Utumishi wa Umma kampasi ya Tanga ili waweze kupata elimu na ujuzi ambao utawasaidia katika kutekeleza majukumu yao na kwa taifa kwa ujumla.
Tunaposherehekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, kwa niaba ya serikali ya wanafunzi Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tanga, tunawakaribisha walezi na wazazi kuwaleta vijana wao katika Chuo cha Utumishi wa Umma ili waweze kupata mafunzo bora ya kwenda kutumikia taifa letu katika kada ya utumishi.
Nafurahia kuwa moja kati ya mafanikio ya Chuo cha Utumishi wa Umma Kampasi ya Tanga na kualika na wewe uwe mmoja kati yetu.
Tanzania Public Service College, celebrating 25 years of excellence in public service training.